Lakini wewe kiwezekana Husna mzime mic huyu kwa sababu anaweza akatuingilia.
Nyamaza tutete, muda unaenda.
Muda unakwenda.
Mhm.
Mfumba mdomo.
Mm.
Husna Abduli, ndio harusi imefanyika.
Mm. Mm.
Ina maana Aristote ana shukrani kweli.
Na hilo ndo kubwa.
Husna, nimekwambia mzime mic huyo, mzime mic. Mzime mic.
Basi endelea.
Mzime mic.
Shukrani, shukrani ana.
Mzime. Wewe mtu amekodishia helikopta. Chango amelipa milioni 8 na ndio mwenyekiti wa kamati. Shanifahamu? Kalipa mpaka apartment kule, unajua mpaka za watu wa kamati.
Mm. Mm.
Shanifahamu?
Mm.
Na ukumbini alikuja na hela, unajua, alikuwa anataka atunze pale, hakutunza mwenyekiti.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mm. Mm.
Mwenyekiti alikuwa na safari zingine za dharura kuikao na alikuwa anaahirisha kwa sababu ya kikao chako Aristote.
Mm.
Lakini akawa anabaki kwa ajili yako.
Mm.
Kwenye shughuli Jumamosi, wewe unapamba watu wengine tu, mwenyekiti kama umuoni. Ina maana hata kukumbuka basi fazia helikopta basi.
Atakumbuka helikopta basi. Milioni 8 peke yake katoa.
Helikopta
Apartment juu.
Kiukweli kwenye hili mimi nateta, maana mimi nimepata taarifa za watu wa karibu waliokuwa kwenye harusi wameniambia kwamba bwana harusi baada ya kuingia Simba watu wengine wote wakawa hawana faida.
mbili kwanza. Wote wakaonekana faida. Kila anayekuja kutunza.
Hiyo taarifa imenifikia na nimeambiwa mpaka watu walikuwa na hela za kutunza wakaahirisha, kwa sababu bwana harusi baada ya Simba kuingia wale waliokuwa ukumbini wote walikuwa hawana
Hajatunza kisha. Oya, mimi nilikuwa sipo. Alinuoya alitunza.
Hakuonekana katunza madolari.
Pamoja na kutunza lakini akaamba Irene umetunza. Ila Simba.
Umemaliza ni zaidi.
Simba
Ubaya.
Sasa mtu kama
kafunga.
Lakini pale kiukweli Aristote pale amekosea.
Nasikia watu wamemlalamikia sana bwana harusi, hawakupenda shughuli ile.
sasa ni kweli.
Bwana harusi alivyoingia Simba alikuwa kama mtu alopagawa, watu wote walikuwa hawana faida.
Kama kawa MC kila nikijipitisha pale.
Mwenyekiti na wewe ulijipitisha.
Jipi akatuoni.
Sasa Husna
Hivyo Fred wa kumsahau.
mpaka Fred kampa mic akakataa kuongea. Kingine cha kumalizia Husna, kwenye hizi kamati hizi kuna ile siku ya kuvunja kamati. Unahisi mwenyekiti atakuja?
Hawezi kwenda, hawezi kwenda.
Zilizo kiki.